Tuko katika mtihani ambaye kwamba haijulikani imeletwa na Mwenyezi Mungu, ni mtihani kutaka kujaribu uzito wa imani yetu upande wake, ama ni katika yale ambayo kwamba tumetumia ujeuri wetu tukazua kwa mikono yetu ya mwelea mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala kuna yoyote yule ambaye kwamba atakayelaumiwa kwa hayo, kwa sababu ikiwa ni sisi wenyewe tumeyatafuta, basi wakulaumiwa ni nani? Ni ikiwa ni mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari Mwenyezi Mungu ameishi kwa lolote ile ambayo amepitisha. Si lingine ni hayo hofu na uoga ambaye kwamba imezuka katika karne yetu ya sasa 20, tena katika haijamaliza hata mwaka wala mwezi, ugonjwa virusi vya korona. Imekuwa binadamu wanaogopa ugonjwa zaidi kuliko kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ajabu. Utamuogopa.
Taarraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shida, uwe na uzoefu na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, wakati wa anasa, uwe una uzoefu, uwe una uelewano na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo ya'rifuka fi shida, itakapokuwa umeanguka katika mtihani, katika balaa, katika shida, Mwenyezi Mungu, mja wangu daima yeye ana mafungamano na mimi, daima anaelekea kwangu. Leo ni mtihani kwa kutatua kwa Mwenyezi Mungu ni mabaina tarfat ain, huwa ni haraka zaidi, lakini wewe unamsubiri mpaka ukumbane na balaa wakati wa raha, wakati wa anasa, humjui Mwenyezi Mungu, watarajia dua itajibiwa leo? Kwa hivyo daima tuwe ni ambayo kwamba tuna na mafungamano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, sio tayari umeshuka mtihani ndio ya Rabbi ya Rabbi, sivyo. Yatakiwa daima katika raha, katika shida, wewe unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtihani imefika, ndio mtu aombe Mwenyezi Mungu. Tena katika kumwomba Mwenyezi Mungu amuombe peke yake. Ulimi ndio umetumia kwa kutukana, ulimi ndio umetumia kwa kusengenya, ulimi ndio umetumia katika kuzungumza urongo, ulimi ndio umetumia katika kila aina ya mtihani, kila aina ya balaa. Hiyo ndio itajibiwa wapi? Mtume ametufundisha namna ya kuomba dua. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba anawaelezea maneno mazito mazito, mpaka mwisho akenda akataja mtu mmoja yutilu safara, tena mwenyewe na safari ndefu ajabu. Katika safari kila aina ya mtihani amekumbana nayo, jua, kiu, njaa. Katika usafiri ni ya shida, katika usafiri hana maji, katika usafiri hana chakula, katika usafiri hana kipando, anatumia mguu atembee. Na huko katika hali ya kutembea, ati ndio anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito, kwa udhakili ya safari. Ya Rabbi, ya Rabbi, anainua mkono.
Labda hiyo dua tuwatafutie watu wengine ambao kwamba wana ulimi safi kama nguo ya mafuta, waje watuombee, ndio mtihani utaondoka. Au Allah subhanahu wa ta'ala ukarimu wake, sikitiko yake, atufinike na sikitiko, ndio baadaye itaondoka. Lakini la sivyo, asazungumza tayari bwana, ni sisi ndio tumeitafuta sasa kupambana nayo. Ama masala ya kusema watu wasikae mahali pamoja kwa sababu huu ugonjwa za kuambukizwa ni sawa, ni kukaa tu hapa katika nyanja zote. Itabidi katika nyanja zote nifungwe, watu wasisafiri, watu wasifanye kazi, kwa sababu unaona kufanya kazi unatangamana na watu wamekuwa hujui ana ugonjwa. Katika kusafiri huwezi kujua unasafiri na watu wamekuwa wako salama, wana kasoro. Ati masala kuosha mkono peke yake, huo ndio ghului, huo ni mambo ambayo kwamba haijakamilika. Mtu mwenyewe ugonjwa uko katika tumbo, katika mapafu, leo ameosha mkono, ndio ameavoid ugonjwa. Usafiri isiwepo, kila mmoja ajifungie pale kwake, ikiwa nayo wafe huku huku, hasitoke akasambaza. Labda wafanye hivyo kama itawezekana, kama hiyo maisha itaendelea namna hiyo. Kwa hivyo jamanini, maradhi tumetuambie tuikabili na nini? Na dua. Bala tukabili na nini? Maradhi tukabili kwa kutoa sadaka. Ikiwa balaa kama hizo tuikabili kwa dua, hakuna kitu cha ziada. Hiyo ndio suluhisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa. Nikiwa kweli ni mtume ni yule la yantiqu anil hawa, haropoki kwa hawa nafsi, mazungumzo yake ni wahi, imeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho ndio tayari. Tutoe sadaka kwa wingi, na hiyo balaa tuikabili kwa kuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikapatikana na saada nusra za Allah kwa hayo mawili. Niingie katika khutba. Hayo nilikuwa napenda nitangulize kwa sababu mambo ya kwamba kila mmoja hana cha hajui aelekee wapi, aanze wapi, amalize wapi. Khutba leo muda umekwenda, niruke moja kwa moja katika maudhui. Msanifu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutanguliza zile vifungu vya hotuba zote, wasia aliotoa ndio hayo sasa. Akasema, ayuhanas, enyi watu. Neno la ayuhanas daima inamwenea kila jinsi moja baada moja wa mwanadamu. Mimi mwenye kuzungumza maneno imenigusa, na wewe ambao unanisikiza maneno imekugusa. Hiyo wasia ya ayuhanas. Kad ja'atkum mawidhatun min rabbikum, tayari imekwisha kuwajia ninyi mawaidha, mwongozo, mwelekezo thabiti, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu tayari ametuletea mawaidha. Mawaidha gani? Mawaidha nyingi sana Mwenyezi Mungu ametuletea. Kwanza Mwenyezi Mungu akutuletea mauti ni mawaidha, ametuletea nini? Maradhi ni mawaidha, ametuletea afya ni mawaidha. Kila kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ni mawaidha. Msanii mawaidha alikusudia hapa hasa ni mawaidha ambaye kwamba ni ya nini? Washifau lima fi sudur, mawaidha kisha tena ni pozo ambayo kwamba inakuonyesha yaliyomo ndani ya moyo. Kuna maradhi ya moyo ambazo hazitibiki kwa Maradhi ya moyo kwa namna ya kutibu, kuna vitu maalum. Nini? Ya qalbi, ya la qalbi sururu katawala bihabibin amma al-anama nawala. Hiyo ndio mojawapo ugonjwa huo moyo inatibiwa kwa mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuthratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kuthratu dhikrullah, kuthratu tilawatul Quran. Hiyo ndio dawa ya pekee ya kutibu ugonjwa wa moyo. Na nikikwambia ugonjwa wa moyo, na ni ugonjwa ambao kwamba bila kutumia hayo nilikwambia utashindwa kutibu moyo wako. Maradhi ya moyo ziko nyingi, nikwambia mojawapo ni kiburi. Haya, dawa kiburi utakwenda kununua katika chemist gani? Dawa ya kiburi utakwenda kwa dokta gani kutibu ugonjwa ulionao ya kiburi? Dawa ya kiburi utakwenda kwa zahanati gani au kwenye dokta gani afanye upasuaji utibiwe dawa ya kiburi? Kiburi unayo kutibu ni nini? Ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kuthratu dhikrul mauti, na kukithiri kukumbuka mauti, ndiyo dawa ya kipekee ya kuweza kutibu ugonjwa wa moyo. Kwa hivi hapo sasa tunakwambia tayari imetujia nini? Mawaidha kutoka kwa Mola wetu, mawaidha ambayo kwamba ndani yake kuna napozo la maradhi ya moyo. Ni ipi sasa? Ni pozo yenyewe, mawaidha yenyewe ni ipi? Ala, jueni mutanabai, wa hiya israu nabiyikum kama huwa fil Qur'an madhkur. Nayo hapo nakusudia niyo safari ya mtumi wako au mtumi wetu wa kutukuliwa usiku wa tarehe 26 mwezi wa Rajabu kuenda kutembezwa mpaka ila malai ala. Na katika safari Mwenyezi Mungu ametaja, ameanza kwa kalimatu taajub, kwa neno amekwamba la kustajabisha kwa fikra ya binadamu, kwa vile ni ndogo zaidi, haiwezi kufikia kiwango cha safari ya mtume. Wale walikuwa na rakakatul kalbi, nyoyo zao nyepesi, ni hafifu, wana maradhi tangu na hapo. Kafaru man kafaru, wakakufuru wale waliokufuru, wasadakuhu man sadaku, wakamsadikisha wale kwamba wamejaliwa kumsadikisha, kwa sababu ni kitu kitajwa ndani ya Qur'an. Imeanza kalimatu subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Angalia aya imeanza vipi? Subhana ni kalimatu taajub, tena ni mansubu lifili mahdhuf takdiruhu usabbihu subhana. Wenyewe wenye elimu wasema